Penzi subscriber, na tumai mahali popote uliko uko fresh, uko mzima. Mimi Rom niko sawasawa, nashukuru alhamdulillah. Penzi subscriber, vita kati ya Urusi na Ukraine imefikia wakati sasa inachukua njia hatari sana, imechukua mkondo hatari. Hii ni kufuatia hatua ya Ukraine hapo wiki iliyopita. Hii tumemaliza hiyo wiki iliyopita, na zaidi ya masiku ya hivi karibuni Ukraine imekuwa ikirusha makombora na maroketi sehemu mbalimbali, katikati mbali ndani kabisa kule Urusi. Na kati ya hizo maroketi zilisababisha hasara kubwa kubwa kabisa, ikiwepo viwanda vya kusafisha mafuta ya petrol, yani oil refinery, na sehemu mbalimbali. Hayo yakiendelea, usiku wa kuamkia jana, Urusi ilivamia na kumpiga miji mbalimbali ikiwemo mji mkuu wa Ukraine. Hii imepigwa vibaya sana, na wadadisi wanasema, wachunguzi wanasema hii ndio ilikuwa ni kichapo kikubwa kabisa Mrusi kumtandika Ukraine, hususan katika jiji mkuu wa Kiev. Urusi ilikuwa imetumia makombora na maroketi zaidi ya 600. Makombora na maroketi zaidi ya 600. Na ilipiga sehemu mbalimbali ikiwemo mji mkuu wa Kiev, mji mkuu ya Kiev, mji mkuu wa Ukraine. Sehemu ambayo kwamba ilikuwa imepigwa mmojawapo ni makao makuu ya Umoja ya Ulaya katika nchi ya Ukraine pale Kiev. Pili, shambulizi lingine lilipiga jumba ambao kwamba ni ya kiubalozi ya Uingereza kule Kiev. Mrusi anasema nchi za magharibi zinatumia sehemu hiyo ili kupatiana kuleta silaha na hizo silaha zinatumika kwenda kufanya uharibifu kule Urusi. Kufikia sasa watu zaidi ya 23 wameuawa katika mashambulizi ya Urusi na uharibifu mkubwa vile vile umefanyika katika ile nchi. Hayo yakijiri, Ukraine ilitumia ndege aina ya drone ya baharini kuilipua meli ya kijeshi, manuari ya kijeshi ya Urusi kubwa katika bahari. Manuari hiyo ilisababika kuondoka katika hiyo sehemu ikiwa imeharibika. Mrusi akalipiza kisasi na kutumia roketi aina ya drone ya baharini kupiga manuari mbili za kijeshi ya Ukraine katika eneo la bahari, ambapo zaidi ya watu kadhaa wale ambao wale wanajeshi wa baharini wanaitwaje, Navy, Baadhi yao wamefariki na wengine kupotea, ijulikani mahali wapo. Mrusi, inasemekana Mrusi aliweza kuizamisha manuari moja. Habari hii imetia wasiwasi kabisa muungano ya Ulaya na Marekani. Mrusi ameonya, amesema muungano wa Ulaya wanajaribu kuvuka alama nyekundu, yani red line, kitu ambayo kwamba itasababisha Mrusi kuwalenga nchi za magharibi ambayo kwamba ziko huku karibu. Mrusi amesema ana uwezo mkubwa ya kuzishambulia. Kwa hivyo anaonya nchi hizo wasithubutu ama wakome kabisa kumpatia silaha na kumsaidia Ukraine kufanya mashambulizi na maafa katika nchi ya Urusi. Hayo yakija yakijiri, kuna mwito wa kutaka vita visitishwe, ambao kwamba zinaelekeza dunia inajaribu kuangalia ni vipi wataweza kusitisha mapigano kati ya Urusi na Ukraine. Nchi moja ikiwa ni Uturuki na nchi zingine United Arab Emirates na nchi zingine ambao kwamba ziko katika mstari wa kupatanisha na kusitisha mapigano kati ya Ukraine na Mrusi. Penzi subscriber, hayo tukiangojea, kaa hapa hapa ubage comment yako. Mimi ni The One Man Army TV. Nashukuru kwa wale ambao kwamba wamesubscribe na kunipa nguvu. Ukizungumza na ukicomment na ukanipatia mwelekeo, ukanipatia usia, nitasikia. Binadamu ana mapungufu yake, Mwenyezi Mungu hana mapungufu. Okay? Asante sana, Mungu awabariki. Tukutane katika video nyingine ambapo kwamba natayarisha, nataka nizungumzie masala kadhaa wa kadhaa ambapo kwamba itatokea. Thank you so much and God bless you.